السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamhimidi, tunamtakasa na tunarudisha kwake sifa njema zote anastahili Allah Jalla Jalaluhu, aliumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo ndani yake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala apokee salamu zetu na sala zetu, azifikishe kwa kipenzi wetu mtukufu wa daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mlipe malipo yaliyokuwa mema kwa kazi kubwa hii aliyofanya ya kutufikisha sisi ujumbe. Lakini pia kwa darsa ya leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam malipo hasa kwa ilmu hii ambayo ametuachia ya kuweza kuifahamu hii dunia namna ilivyo, namna inavyokwenda au namna inavyoendeshwa. Na kwa kufahamu hivi inatuweka sisi mahali pazuri pa kuweza kujua na kutambua, na hii inatulinda sisi pia kuweza kujua tunakoelekea, na inapotokea lolote katika mitihani au misukosuko basi huwa ni wenye kufahamu nini hasa kinachoendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa dira kamili la maisha ya dunia, kwa maana kuanzia wakati wake mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapoimaliza dunia hii. Na dira hili aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam limegawika katika awamu tano. Kwa hivyo kuna hadithi maarufu sana ambayo leo ndio itakayokuwa msingi wa darsa yetu. Hadithi ambayo ameipokea al-Imam Ahmad ibn Hanbal katika kitabu chake Musnad, na hadithi hii imetoka kwa An-Nu'man ibn Bashir radhiallahu anhu. An-Nu'man ibn Bashir anasema siku moja tulikuwa tumekaa msikitini, yani ilikuwa ni baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ashakufa. Sasa amekaa pale msikitini, alipokuwa amekaa yeye na wenzake, masahaba wenzake, kaja sahaba mwingine kwa jina la Abu Thalaba al-Khushani. Sasa huyu Abu Thalaba akamuuliza Bashir au Nu'man ibn Bashir, akamwambia atahfadhu haditha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil umarai, je, wewe unaihifadhi, unaikumbuka ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayozungumzia masala ya umara, kwa maana viongozi na uongozi utakaokuwepo katika dunia hii? Unaikumbuka, unaihifadhi hadithi hiyo? Nu'man bin Bashir katazama pale katika hadhira ya masahaba ilikuwepo, kamuona kuna Hudhaifa. Hudhaifa ibn al-Yaman ni katika masahaba wanaojulikana kwamba ni ashab sirri Rasulillah. Yeye ndio alikuwa amepewa hizi habari za ndani zinazoitwa siri, mambo yatakayokuja baadaye mengi sana Hudhaifa alikuwa anajua, ambao masahaba wengine walikuwa hawajui. Zipo nyingine ambazo Mtume sasa akizungumza kwa watu wote, kwa hivyo watakuwa wanazijua, lakini kuna nyingine ambazo alimkusudia Hudhaifa peke yake. Kwa hivyo Nu'man bin Bashir kuona kwamba Hudhaifa yupo pale na swala limeulizwa, yeye akaona anyamaze kidogo, amwachie nafasi nani? Hudhaifa ajitokeze kwa ajili ya kujibu swali kama hili. Kwa hivyo Hudhaifa akajitokeza, faqala, akasema ana ahfadhu khutbatahu, mimi nahifadhi khutba yake mzima yote nahifadhi aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na swala hili unaloliuliza. Kwa hivyo sasa Hudhaifa akaanza kusimulia kile alichokisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema sehemu ya khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, takunu nubuwatu fikum ma shaa Allahu an takuna, utakuwepo utume au awamu hii tulionayo sasa, awamu ya utume, kwa kipindi atakachojalia Allah subhanahu wa ta'ala Kiwe yani muda ambao hajautaja Mtume sallallahu alayhi wasallam muda gani, lakini kipindi alicho kitaja Allah, alokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yarfa'uha Allahu idha shaa an yarfa'aha, kisha atauondosha muda huu wa utume pale anapotaka yeye, kwa maana itakuwa ni mwisho wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hii maana yake itakuwa ni awamu ya kwanza imekwisha. Thumma takunu khilafatun ala minhaj an-nubuwa, kisha itafuatia awamu ya pili ambayo ni khilafa, yani ni uongozi wenye mfumo unaoitwa khilafa. Lakini mfumo huu khilafa takunu ala minhaj an-nubuwa, utakaofuata nyenendo ama sera za ile awamu ya kwanza ya utume, yani watakuwa wakiendeleza sera zile zile. Fatakunu ma shaa an takuna, na muda huu wa khilafa au awamu hii ambayo ni ya pili ya khilafa itabaki, itadumu kwa kadri anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma yarfa'uha Allahu idha shaa, kisha Allah atauondosha muda huu wakati anapotaka, ambayo itakuwa ni awamu ya pili. Kisha akaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyosimulia Hudhaifa ibn al-Yaman radhiallahu anhu, thumma takunu mulkan adan, kisha baada ya hapo awamu ya tatu sasa itakuja zama za ufalume, lakini ufalume wenyewe utakuwa ni ufalume wenye adha. Adhi ni wenye kuuma, kuuma. Na neno adh katika hadithi nyingine ambayo limetumika, tunakumbuka aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidina almahdiyina min ba'di addu alaiha bin nawajidh. Kwa hivyo neno addu ni adha, yani ni kuuma kwa meno au magego, yani meno ya ndani. Kwa hivyo unapouma, yani ile kitendo kinaitwa adha, na ni ishara kwa awamu hii ya tatu kwamba kuna vitu viwili. Cha kwanza ni ufalume, kwa maana uongozi unabadilika kutoka kwenye khilafa unaingia kwenye ufalume. Nini tofauti ya khilafa na ufalume? Tutazipitia baadaye kidogo. Lakini jambo la pili kwamba utakuwa ni ufalume wenye sifa hii ya kuuma, na kuuma kuna maumivu ndani yake. Kwa hivyo ni utabiri anaozungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi mambo yatakavyokuwa. Sasa awamu hii ya tatu ama muda huu wa ufalume wenye kuuma, fayakunu ma shaa Allahu an yakuna, na utaendelea kubaki muda atakaotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha yarfa'uha idha shaa, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atauondosha muda huo, kwa maana awamu ya tatu itakuwa imekamilika kwa muda anaotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anaendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma takunu mulkan jabriya, kisha baadaye kutakuja awamu ya nne sasa ambayo inaitwa mulkan jabriyan, ni ufalume. Kwa hivyo ufalume awamu ya nne ni sawa sawa na ufalume awamu ya tatu, lakini tofauti, awamu ya tatu iliitwa ni mulkan adan, ufalume wenye kuuma. Awamu ya nne inaitwa mulkan jabriyan, min aljabri. Jabri maana yake ni kutenza nguvu, yani ni kulazimishwa, ama ni aina fulani ya ubabe na mfano wa vitu kama hivi. Kwa hivyo hii ni awamu ya nne, na kwa haraka haraka, yani kuuma na kutenzwa nguvu, yani kutenzwa nguvu itakuwa ni mbaya zaidi kuliko kuuma, lakini ndio awamu ya nne itakavyokuwa hiyo. Fatakunu ma sha Allahu an takuna, awamu hii itaendelea kubaki kwa muda atakavyoidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala udumu. Thumma yarfa'uha Allahu idha shaa an yarfa'aha, kisha atauondosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani muda huu ama awamu hii wakati anapotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo awamu ya nne itakuwa imekwisha na itakuwa imeondoka. Baada ya hapo sasa kitakachofuatia anasema sallallahu alaihi wasallam, thumma takunu khilafatan ala minhaj an-nubuwa. Hii ni awamu ya tano itakayokuja, itakuwa ni khilafa ala minhaj an-nubuwa. Kwa hivyo tunarudi tena kule kwenye awamu ya pili khilafa iliyotajwa, basi kwenye awamu ya tano itarudi tena khilafa ala minhaj an-nubuwa itakayofuata nyenendo zile zile za sera za mitume waliotangulia. Baada ya hapo anasema Hudhaifa, thumma sakata, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza, kwa maana hakuendelea kutaja awamu ya sita, kaishia kwenye awamu tano. Kwa hiyo hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi ambayo ni sahihi, na hadithi hii imepokelewa na muhadithina wengine mbali na al-Imam Ahmad bin Hanbal, lakini pia imepokelewa hadithi hii na Abu Daud At-Tayalisi na al-Imam Al-Baihaqi na al-Imam At-Tabari na wengine wengi sana. Na hadithi hii pia ameisahihisha al-Imam Al-Albani katika kitabu chake Silsilatul Ahadith As-Sahiha. Lakini pia hadithi hii ina kitu kinachoitwa shawahid. Shawahid kwa maana ni hadithi iliyopokelewa kwa riwaya nyingine, hadithi hii lakini kwa riwaya nyingine. Sio hadithi yote kwa riwaya nyingine, lakini baadhi ya maneno fulani yani kwenye riwaya nyingine yamekuja. Kwa maana hiyo tukichukua sasa riwaya nyingine na maneno yanayopatikana yatakuwa yanatusaidia sisi zaidi kuja kuifahamu hii hadithi ambayo nimeisoma ya awamu za dunia. Kwa hivyo tuite hadithi hii awamu tano za dunia. Yani kwa lugha nyingine ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameigawa hii dunia kuanzia wakati wake yeye mpaka itakapofika mwisho kabisa, itagawika katika sehemu tano au katika awamu tano. Kwa hivyo itakuja awamu moja baada ya nyingine. Zikiisha awamu tano hizi, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam sakata, kanyamaza. Nini maana kanyamaza? Tafsiri yake ni kwamba hakuna tena kitu kingine baada ya hapo. Kitakachofuatia sasa ni hizo ambazo zinazosubiriwa, zinazoitwa pengine ni alamat alqiyama, tena alkubra, zile kubwa, kwa sababu zile alamat alqiyama as-sughra zitakuwa zinajitokeza kwenye hizi awamu tano zilizotajwa, moja, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Yani maanake baada ya awamu ya tano sasa alamat alqiyama as-sughra zitakuwa zimeshakamilika. Sasa ni kuingia kwenye nini? Alamat alqiyama alkubra. Yani hii ndio maana ya thumma sakata. Sasa kurudi katika riwaya nyingine ya hadithi hii inasema alkhilafatu fi ummati 30 sana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba muda wa khilafa, kwa maana khilafa ni ile awamu ya pili aliyosema yeye kwamba ya kwanza ni ile wake yeye ambayo ni an-nubuwa, na nubuwa ni muda ambao uliodumu pale Madina kwa muda wa miaka 10. Sasa ikiwa hadithi hii aliitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam labda ikiwa ni mwaka wa 5 yeye kuhamia Madina, ina maana miaka 5 baadaye tena ndio awamu ile ikawa imekwisha. Yaani ni kipindi cha uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndicho anachokikusudia awamu ya kwanza. Sasa awamu ya pili ambayo ni khilafa ala minhaj an-nubuwa, kwenye riwaya hii ya pili anasema sallallahu alaihi wasallam al-khilafatu fi ummati. Neno ummati kwenye riwaya ya kwanza hakuna, lakini sasa inazidi kutupa ufafanuzi kwamba khilafa iliyokusudiwa ni ile katika ummati wangu mimi, na akaongeza kwamba 30 sanatan, ni miaka 30. Hii pia ni taarifa ya ziada kwenye riwaya ya kwanza hamna taarifa kama hii. Kwa hivyo kumbe tumejua sasa kwamba muda wa khilafa ambao ndio awamu ya pili miaka yake inajulikana kwamba ni miaka 30. Thumma mulkun ba'da dhalika, kisha kitakachofuatia ni ufalume baada ya hapo, kwa maana uongozi utabadilika kwenye taratibu za kikhilafa na utaingia katika taratibu nyingine ambazo ni za kifalume, na hii iko tofauti baina ya vitu viwili. Wakati alipokuwa anaelezea hadithi hii, waliokuja baadaye wanazuoni walitizama muda wa hawa makhalifa, kwa maana khalifa wa kwanza ambaye ni Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu mpaka mwisho Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wakasema hebu tazameni hapa, Abubakar Siddiq ukhalifa wake miaka mingapi? Wakapiga hesabu, Abubakar Siddiq alitawala miaka 2 na miezi kidogo.
Sayyidina Umar ibn Khattab miaka mingapi? Miaka 10 na miezi kidogo. Sayyidina Uthman, kwa hiyo tunaweza tukashika hesabu tukitaka. Kwa hivyo miwili na 10 imekuwa mingapi hiyo? 12. Uthman bin Affan miaka 13. Ngapi hizo? 35. Watatu. Kaja khalifa wa mwisho Sayyidina Ali bin Abi Talib miaka 5. Mingapi hiyo? Naam. Au 30? 30. Naam. 30. Yani miwili ya Abubakar Siddiq, 10 ya Umar bin Khattab ni 12. 13 ya Uthman bin Affan 25. Na nafikiri mimi nilipoteza hesabu niliposema 35 pale. 25. Alafu kumalizia Ali bin Abi Talib radhiallahu anhum ajma'in. Miaka mingapi? 30. Hii ndio jinsi hali ilivyokuwa. Kwa hivyo ni wazi sasa hapa kwamba alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa uhai wake, yani kwamba al-khilafa fi ummati 30 sana, miaka 30, ndio hii hapa tunavyoiona sisi imekuja vile vile alivyosema. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anasadikisha kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyosema. Awamu ya pili imekuja vile vile alivyosema. Lakini kuna riwaya nyingine ya tatu. Hii ni riwaya ya pili. Kuna riwaya nyingine ya tatu inayosema kwamba khilafa ala minhaj an-nubuwa au thumma takunu khilafatun wa rahma, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, riwaya ya tatu hiyo. Yani utakuwa na awamu ya khilafa itakayobeba rahma, na hili pia limeshuhudiliwa kwamba rahma imepatikana kwa sababu ukhalifa au wakati wa makhalifa ni wakati Waislamu waliweza kupata nafasi kubwa sana, na dola ya Kiislamu iliweza kutanuka katika maeneo makubwa sana, na Uislamu ukaenea sehemu nyingi sana, na haki ilikuwa ikisimamiwa kisawasawa, uadilifu na mfano wa vitu kama hivi. Yani kulikuwa kuna rahma, na mifano ni mingi sana, hatuweza kuingilia na kudondoa moja baada ya mingine, lakini kwa ujumla ni kipindi ambacho watu walikuwa wanaishi katika hali ya amani kabisa, mpaka inafika mahali Sayyidina Umar ibn Khattab wakati wa utawala wake anasema, lau pangeteguka mbuzi Baghdad, yani ningejiona mimi nina jukumu na kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini sikwenda kumtengenezea njia ya yule mbuzi huko Baghdad akatembea bila kuteguka, bila ya kuanguka. Mbuzi sio Baghdad, yeye yuko Madina. Baghdad ni wapi? Ni mbali sana, lakini hamu na fikra ya kwamba anabeba na anatawala nchi za, yani dola ya Kiislamu ilikuwa ni kubwa kipindi hicho. Yani yeye sasa anafikiria maslahi ya raia wake mpaka maslahi ya wanyama, na anasema hivi akimaanisha kwamba hali amani ilikuwa inapatikana kila mahali, hali ya utulivu na hali ya kimaendeleo vile vile, kwa maana njia zilikuwa zimetengenezwa, hakuna binadamu yote ambaye anaweza kateguka na kuanguka, bali hakuna hata mnyama pia. Amejipanga vizuri sana kuweza kusimamia mambo kama haya. Hii ndio kwa hali iliyokuwepo kipindi hicho. Kwa hivyo ni khilafatun wa rahma. Tukija katika awamu ya tatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisifu ni mulkan adan, ni ufalume wenye kuuma. Ile riwaya ya kwanza nasema vile, lakini riwaya ya pili ile almulk inasifiwa kwamba mulkan wa rahma, kama vile rahma iliyosifika katika khilafa, pia katika riwaya nyingine mulk imetajwa na rahma vile vile. Sasa hapa wanazuoni wanachanganya ili tuweze kupata ufahamu uliompana wa hizi riwaya zote. Yani ina maana mulk itakayokuja baada ya khilafa ndani yake kutapatikana vitu vyote viwili. Ndani yake kutapatikana adha, kuuma, kwa maana kutakuwa na maumivu, lakini pia na ndani yake kutapatikana na rahma vile vile. Yani ile ile rahma iliyopatikana katika awamu ya khilafa, na bila shaka kabla ya hapo itakuwa pia ikiendelea kupatikana katika awamu ya tatu. Kutazama vitu viwili hivi tutavikuta kwamba kuhusu mulkan adha, kwamba ni ufalume au kwanza kwamba ni ufalume Manake unahama au awamu ya tatu inahama kutoka kwenye khilafa inaingia kwenye ufalume. Hili liko wazi kabisa, wala halitaki mifano, kwa sababu mwisho wa utawala Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanazuoni wote wanakubaliana kwamba ilikuwa ndio mwisho wa khilafa. Hii hakuna mjadala wala hakuna khilaf baina ya ulama. Kilichofuata baada ya hapo, yani kwa maana ni utawala wa aliyekuja baada ya Sayyidina Ali bin Abi ambaye ni Muawiya ibn Abi Sufyan, wanazuoni wote wanakubaliana hapa kwamba awamu ya ufalume ilikuwa imeanza pamoja na nani? Na Muawiya ibn Abi Sufyan. Na utawala wa Muawiya ibn Abi Sufyan ndio ulioanzisha dola hii ambayo imejulikana kwa jina la ad-Daula al-Umawiya ama Umayyad State. Kwa hivyo dola ya Banu Umayya ilianza wakati wa Muawiya ibn Abi Sufyan, ambayo kwa kalenda za Hijria ilikuwa ni mwaka wa 40. Yani mwaka 40 manake ni miaka 30 hii tuliyoiona sisi ya makhalifa wanne, ongeza na miaka 10 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukichanganya ni miaka 40 hii. Kwa hivyo pale ndipo ilipoanza awamu ya tatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ni mulkan, na naam, imekuja ni mulk, kwa sababu Muawiya alipokuja akafanya nidhamu ama mfumo wa uongozi ukahama kutoka kwenye mfumo wa kikhilafa ukaingia katika mfumo wa kiufalume. Yani hii ni kusadikisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ufalume ambao ameuanzisha Muawiya na ukadumu watoto wake baada yake yeye na vizazi vilivyofuata kwa takriban miaka 92. Yani ndio umri wa dola hii aliyoanzisha Muawiya almaruf bi ad-dawla al-Umawiyya. Kwa hivyo hii ni awamu ya tatu aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mambo mawili yaliyotajwa kwenye riwaya mbili tofauti. Riwaya ya kwanza kwamba ni ufalume utakaokuwa wenye kuuma. Bila shaka yote tutakubaliana kwamba ufalume huu ulikuwa ni wenye kuuma kwa sababu ndani yake pametokea matukio makubwa sana. Matukio makubwa sana. Tukio la kwanza ni ujio wa hii awamu yenyewe imekuja katika hali iliyokuwa ni nzito sana. Maana ilikuja katika hali ya mapigano baina ya Waislamu, majeshi mawili ya Waislamu, kwa maana jeshi la Ali bin Abi Talib ni khalifa wa mwisho na jeshi la Muawiya. Baada ya mapigano kama haya tena fitna zikazidi kushamiri na khilafa ikawa inaelekea kusambaratika, ikasimama dola hii ya Umawiya ambayo nimechukua nafasi ya ufalume. Haikuishia hapo, fitna zikaendelea, ikaenda mpaka mwisho, ikafika mahali mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Hussein bin Ali anauawa katika mji wa Karbala, katika tukio linalojulikana katika tarikhi ile. Ikazidi kumwaga fitna zikaenea katika ulimwengu wa Kiislamu. Lakini pia hazikuishia pale, zikaenda baadaye akauawa Saidna Abdullah ibn Az-Zubair radhiallahu anhum ajma'in. Akauawa katika mji wa Maka, mji ambao ni albaladu alharam, ni mji ambao umehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mji ambao hairuhusiwi kwenda kumwaga damu pale. Lakini Abdullah ibn Zubair kauawa ndani ya mji wa Maka. Na kabla kuuawa kwake, kwa sababu jeshi lililokuja kuingia Maka ambalo hairuhusiwi jeshi kuja kuvamia Maka, lakini likavamia hivyo hivyo kinyume na utaratibu uliowekwa, na wakaingia Maka wakapiga na kuua watu wengi sana pale katika mji wa Maka, wakachoma mji wa Maka mpaka katika Kaaba yenyewe pia walitengeneza yale yalikuwa yanaitwa manjaniq, ni mfano wa mabomu, yani chuma kinachopakwa lami kinatiwa moto alafu inarushwa kwa mifumo waliokuwa wakitumia wakati ule, yani ni kama kombora, mabomu linarushwa linaingia mpaka Maka, mpaka kwenye Kaaba inaanguka pale na moto unakuwa unawaka. Yote ilikuwa ni vitisho ambao walimtaka Abdullah ibn Zubair ambaye ndiye alikuwa mtawala kipindi hicho ajitokeze asalim amri. Kwa kuwa alikuwa hataki kujitokeza, ndio wakafanya yote haya, yani piga, ua, vunja, choma Maka, choma Al-Kaaba kwa ajili ya kumtafuta nani? Abdullah ibn Zubair. Ilikuwa ni fitna kubwa sana. Mwisho wakampata Abdullah ibn Zubair, kwa maana alipoona mambo yamefika pale, akaona sasa hakuna haja tena ya kuwakimbia hawa, sababu wasije wakaendelea tena na zaidi ya hapo, wakaua watu wote wa Maka. Wakajitokeza pale, wakamkamata, wakamuua. Lakini fitna zikawa hazikuisha, zikawa ni zenye Kuendelea na mengine mengi sana matukio ya kihistoria hatuwezi tukaingilia sasa tukayamaliza kulingana na muda. Nataka tumalize hizi awamu tano, sababu za mwisho huko ndiko tunakohitajia maelezo ya ziada. Kwa hivyo hii ni mifano tu ya haraka haraka kuona kwamba kile alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mulkan adan, ufalume wenye kuuma. Haya ni baadhi ya mambo tuliyoyaona kwamba ndiyo yaliyouma, yanauma kwa hakika. Kuuawa kwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuuawa kwa Abdullah bin Zubair na fitna nyinginezo mbalimbali. Kwa hakika haya mambo yalikuwa yanauma, yameumiza sana ulimwengu wa Kiislamu. Lakini pia kwa riwaya ya pili ya kwamba mulkan wa rahma, ufalume na rahma ndani yake. Rahma ilipatikana vile vile kwa sababu utawala huu ulikuwa ni mwendelezo wa ule ule utawala wa khilafa. Kilichobadilika ilikuwa ni labda ni mfumo na baadhi ya vitu fulani, lakini mwendelezo wa kusimamia Uislamu ulikuwa bado unaendelea, na daula Umawiya ilikuwa bado inasimamia na inapeperusha bendera ya Uislamu, bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na wakati wa utawala wa Banu Umayya, Uislamu ulifika maeneo mapya mengi sana mashariki ya dunia na magharibi ya dunia. Mashariki ya dunia wakati wa utawala wa hawa Banu Umayya, Uislamu ndio ulifika mpaka China, mpaka China ulifika huko. Na magharibi ya dunia Uislamu ulifika mpaka Andalus ambayo ndio Spain. Haya mambo yalifanyika wakati wa utawala wa Banu Umayya. Kwa hivyo haya ni katika mazuri waliofanya, na hii ni katika rahma aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaanguki wala hayapotei. Kila neno lake alilosema linakuja vile vile. Yaani Allah subhanahu wa ta'ala anasadikisha maneno yake ili sisi tuzidi kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyatambua haya maneno anayozungumza. Hii ni awamu ya tatu. Awamu ya nne aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kabla kuingia awamu ya nne, awamu ya tatu haikutajwa muda wake, tofauti na awamu ya pili ambayo imetajwa ni miaka 30. Katika riwaya zote mbili, yani riwaya ya kwanza na hata riwaya ya pili, awamu ya tatu haikutajwa itakuwa ni muda gani. Sasa kutajwa ni muda gani, itakuwa inaishia wapi? Kuanzia tutajua itaanzia wapi. Itaanzia wakati miaka 30 itakapokwisha ya awamu ya pili, maana awamu ya tatu itakuwa imeanza hapo, na hasa mfumo wa kiufalume kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa tumejua ilipoanzia awamu ya tatu, lakini awamu ya tatu imeishia wapi? Hapa hatuwezi tukajua, haikutajwa. Na hii ndio imefanya baadhi ya wanazuoni wanaotafsiri ama kusherehesha hadithi hii wakawa nao pia wanakhtalifiana. Inategemea yani wewe unasoma sharhi ya mwanachuoni gani ya wazama zipi. Wanazuoni wa zama za nyuma walikuwa wakitizama nyakati zao na walikuwa wakielezea kwamba wacha awamu ya tatu, walikuwa wanasema mpaka awamu zote tano zimeshakamilika wakati wao nyuma huko. Lakini kwa ushahidi kwamba ile tafsiri walioitoa sio, maanake bado mambo yanaendelea na kuna mengine yaliyotajwa ambayo yatakayokuja bado hayajaja mpaka sasa. Kwa hivyo ina maana ile sharhi iliyotolewa itakuwa bado haiambatani na hadithi hii. Kwa hivyo waliokuja baadaye sasa, kila wanapoona mambo wanaona hapana, ile ya nyuma sio. Kwa hivyo tafsiri hii ya hadithi imekuwa ikibadilika kulingana na nyakati na kulingana na mtu anavyoitazama. Kwa hivyo tusiingie katika tafsiri ama sharhi hadithi hii ya huko nyuma ilishereheshwa kinamna gani. Tuangalie wanaoifuata hadithi hii hivi sasa, kwa sababu hivi sasa ni miaka mingi ambayo imepita, matukio ni mengi sana yaliyojiri na yaliyojitokeza. Kwa hivyo turudi katika awamu ya tatu. Wanazuoni wa leo wanasemaje kuhusu awamu ya tatu? Bado inaendelea ama imekwisha? Na kama imekwisha, ilikwisha lini na kwa ushahidi gani na kwa sababu gani kwamba awamu ya tatu imekwisha? Na ikiwa awamu ya tatu imekwisha, maanake awamu ya nne bila shaka itakuwa imeanza. Sasa wanazuoni hapa wanatuambia kwamba awamu ya tatu hii ambayo inasifiwa kwa sifa mbili nilizozitaja, sifa ya kwanza ni ardh na sifa ya pili ni rahma. Nimetoa mifano ya ardh na mifano ya rahma katika daula Umawiya, daula Bani Umayya. Lakini mifano hiyo hiyo sasa tunatakiwa, wanazuoni wa leo wanatuambia tunatakiwa kushuka nayo, tusiishie kwenye daula Bani Umayya, kwa sababu daula Bani Umayya ni sehemu moja ya awamu ya tatu, lakini sio yote. Ni sehemu moja ya awamu ya tatu, lakini sio yote.
Katika tarikhi, katika historia tunafahamu ya kwamba historia ya Kiislamu imetawaliwa katika kipindi ambacho ni kirefu sana, kipindi cha takriban miaka 1200. Kipindi cha miaka 1200 maana yake kuanzia mwisho wa utawala wa makhalifa wanne, yani mwaka wa 40. Kwa hivyo hesabu miaka 1200 kuanzia wakati huo, yani huu ni umri wa awamu ya tatu. Kwa hivyo awamu ya tatu ni ndefu sana, na ndani awamu hii ya tatu zimekuja zile zinazoitwa dola za Kiislamu zikawa zinarithiana uongozi na wanapitia katika mambo mbalimbali. Kwa hivyo nimetoa au nimetaja dola Umawiya, hii ni ya kwanza, yani ni dola ya kwanza katika awamu ya tatu iliyosimamia ulimwengu wa Kiislamu. Na nimesema kwamba dola hii ilidumu kwa muda wa miaka 92. Naam, miaka 92. Nini kilitokea baada ya miaka 92? Hii dola ilikuja kupinduliwa, ikaja dola nyingine. Dola nyingine iliyokuja inaitwa dola Abbasia ama Abbasid State. Abbasid State walikuja kupindua dola ya Umayya, wakawatoa kwenye uongozi na kwenye madaraka, wao wakawa ni watawala. Kwa hivyo hiki ni kitendo cha adha, ni kitendo cha kuuma, sababu Waislamu wanapinduana wao kwa wao. Na katika mapinduzi ya dola Abbasia kuwapindua dola Umawiya, mapinduzi yaliyofanyika kipindi hicho ilikuwa ni mwaka 750 miladia au mwaka 132 ya Hijria. Mapinduzi yaliyofanyika ilikuwa ni mapinduzi makali sana, mapinduzi hatari, mapinduzi mekundu, kwa maana damu zilimwagika nyingi sana, watu wengi sana waliuawa katika mapinduzi hayo. Si jambo zuri hili, lakini lilifanyika, lilitokea. Ikaingia dola ya pili katika msururu wa dola za Kiislamu, ninamaanisha dola zile kubwa ambazo zilitawala dola ya Kiislamu yote. Nikisema dola ya Kiislamu hapa, maana yake nakusudia dola ya Kiislamu ile aliyoanzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika awamu ya kwanza, na ile iliyotanuliwa katika awamu ya pili kuanzia Abubakar Siddiq na Umar bin Khattab na Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib. Lakini pia ndio dola hiyo hiyo ikaendelea kutanuliwa na dola Umawiya waliokuja baadaye. Hii ndio dola ya Kiislamu. Na dola hii ya Kiislamu leo kuna nchi zinazoitwa nchi za Kiislamu. Sisi tunajua labda Saudia, Misri, Kuwaiti, Oman najua. Lakini dola za Kiislamu leo ambazo kwa idadi ni zaidi ya 56, ni zaidi ya 56. Basi kipindi hicho hizi dola 56 zote ilikuwa ni nchi moja tu, ndio hiyo dola ya Kiislamu inayozungumziwa hapa zote. Tena kuna na nyingine ambazo hazimo leo katika hizi 56, kwa maana Andalus si sasa haihesabiwi katika dola za Kiislamu, lakini kipindi hicho Andalus pia nayo ni katika hiyo dola ya Kiislamu vile vile. Maeneo mengi sana ya China leo hayamo katika dola ya Kiislamu, kipindi hicho ilikuwa pia ni maeneo ya dola ya Kiislamu. Kwa hivyo dola ya Kiislamu inayozungumzia hapa ni dola iliyokuwa kubwa sana, yani ilikuwa takriban ni nusu ya ukubwa wa dunia, ilikuwa ni dola ya Kiislamu peke yake, dola moja kubwa sana. Haijawahi kutokea katika dunia au katika historia ya binadamu dola kuwa kubwa kama ilivyokuwa dola ya Kiislamu moja. Lakini pia la pili, haijawahi kutokea vile vile dola iliyodumu kwa umri mrefu sana, umri wa miaka 1200 kama ilivyodumu dola hii ya Kiislamu. Lakini dola hii ya miaka 1200 ambayo ndio awamu ya tatu tunayozungumzia kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dola hii imetawaliwa na sijui niite ni familia mbalimbali ama ni koo mbalimbali, lakini dola ni hiyo hiyo, ijapokuwa kunatokea kupinduana na nini na mfano wa vitu kama hivi. Kwa hivyo dola ya kwanza katika awamu ya tatu ni dola ya Bani Umayya iliyopinduliwa baada ya miaka 92, ikaja dola ya Al-Abbasiya ama Abbasid State. Dola hii ilidumu kwa takriban miaka 450. Ni siku nyingi sana, karne nne na nusu, wengine wanapeleka mpaka karne tano. Yani kuanguka kwa dola hii ilikuwa tayari tushaingia kwenye karne ya 12, kwenye karne ya 12 yani za miladia, ama karne ya 7 ya Hijria, yani mwaka 656 Hijria ndiyo kuanguka kwa dola ya Abbasia. Kwa hiyo hii ikawa ni dola ya pili ndani ya awamu ya tatu kulingana na maelezo ya wanazuoni wa leo wanavyosherehesha hadithi hii. Baada ya kuanguka kwa dola Abbasia, na ilianguka kwa sababu mbili kuu, au wengine wanaongeza na ya tatu, au wengine sema ile ya tatu ndio ya kwanza. Ala kul hal, ya kwanza, ya pili, ya tatu sio muhimu, lakini tuseme Tuchukue zote kwamba ni sababu tatu ndizo zilizopelekea dola Abasia kuanguka. Wewe mwenyewe utapanga ya kwanza ni ipi, ya pili ni ipi na ya tatu ni ipi. Lakini kwanza tuseme palikuwepo na udhaifu miongoni mwa Waislamu wenyewe. Udhaifu yani wa kufahamu dini, udhaifu wa kusameheana katika huruma, katika kupendana, katika kushikamana, yani madhaifu, mapungufu mengi sana yalikuwa yanajitokeza katika maisha ya Waislamu. Lakini pia palikuwepo na uvamizi uliotoka mashariki, uvamizi uliotoka mashariki, na wavamizi wa mashariki ni hawa wanaoitwa Mongolians, ama kwa lugha nyingine Tatars. Matatar hawa walitoka mashariki katika nchi yao ya huko Mongolia, karibu na China ama kusini mwa China. Walitoka na majeshi yao makubwa sana kwa lengo la kuja kuivamia dola ya Kiislamu na kuiangusha ili watawale wao sehemu watakazoweza kuzitawala. Kwa hivyo ilikuwa ni mashambulizi makali ya siku nyingi sana, na mwishowe wakafanikiwa kuja kuangusha dola ya Abbasia. Huu ni uvamizi wa mashariki. Lakini pia kulikuwepo na uvamizi wa magharibi. Uvamizi wa magharibi uliotoka nchi za Ulaya, uliotoka France na Ujerumani na nchi nyinginezo za Ulaya mbalimbali, wakishirikiana kwa pamoja wakatuma majeshi yao mengi sana, jeshi baada ya jeshi, jeshi baada ya jeshi, katika kile kinachojulikana katika historia ya karne ya 11, karne ya 12, Crusade Wars, yani vita vya msalaba. Kwa Kiarabu inaitwa Al-Hurub As-Salibia. Ni vita vingi sana hivi. Katika tarikhi vinazungumziwa vita 7, sehemu nyingine vinazungumziwa vita 9. Yani vita 9 katika miaka tofauti tofauti, sio wakati mmoja. Yani katika kipindi cha takriban miaka 100 na kitu, yani kulikuwa kuna mashambulizi yakifuatana, yani hizi zinazoitwa mission ama hamalat ama Crusade Wars. Kwa hivyo wavamizi wawili hawa wa mashariki na wa magharibi walichangia kwa kiasi kikubwa sana, baada ya kwamba Waislamu wenyewe wameonyesha ishara za udhaifu katika miamala yao, basi wavamizi hawa nao wakafanikiwa, wakaja wakaimaliza na kuiangusha dola ya Kiislamu ambayo ni dola ya pili kwenye ile awamu ya tatu. Kabla sijaendelea, ni weke taaliki tu kidogo kuhusu wavamizi wawili hawa. Wavamizi wa mashariki walikuwa ni mfano wa wanyama wasiojua ustaarabu wala utamaduni wala huruma. Wao ilikuwa ni panga mtu, kichwa mtu, damu kumwaga. Hawajui kitu kingine, hawana lugha wanayozungumza. Na katika vitabu vya historia vilivyoandikwa na Waislamu kipindi hicho, kama mfano al-Imam Ibn Kathir kwenye kitabu chake cha Al-Bidaya wa Nihaya, anazungumzia matukio ya wavamizi hawa Tatar. Anasema walipokuja walifanya mashambulizi pale Baghdad na wakaua, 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 wakamwaga damu nyingi sana pale Baghdad. Mji wa Baghdad wote ukageuka ukawa mwekundu. Kuna mto mkubwa sana unaopita pale unaitwa Nar Dijla au Nar al-Furat. Mto ule pia ukageuka rangi ukawa mwekundu kwa sababu ya damu za Waislamu. Kwa muda wa masiku kadhaa mto unapita maji, kumbe ni damu, yani umekuwa mwekundu, yani ni mauaji ya halaiki. Wako waliokadiria idadi ya waliouawa Waislamu Baghdad katika uvamizi huu wa mashariki wa Matatar kwamba ni zaidi ya watu milioni 1. Milioni 1 ya wakati huo maana yake ni watu wengi sana. Kwa hiyo ni jambo la kutisha kweli kweli hili. Kisha akasema Ibn Kathir, baada ya kwamba wameshaua watu sasa, pale Baghdad kuna kitu kinaitwa Darul Hikma ambayo ni maktaba. Kwa wakati huo ilikuwa ndio maktaba kubwa zaidi duniani, hakuna mfano wake, na mna vitabu mamilioni ya vitabu vilivyoandikwa na Islam katika ilmu zote unazozijua wewe na usizozijua. Waislamu walikuwa wameandika vitabu kwa sababu walikuwa ndio wasomi na ndio walikuwa wakisimamia shughuli zote za kiutafiti na za kufundisha na za kuelimisha watu. Kwa hivyo na vitabu wakawa wao ndio wenye kuviandika katika fani zote. Hawa wavamizi wa mashariki wakafungua, wakavunja hiyo Darul Hikma, wakachukua hivyo vitabu ambavyo ni turathi ya binadamu, vitabu wakaja wakavitosa katika huo mto wa Dijla.
Baadaye mto wa Dijla ukageuka kutoka rangi nyekundu ukawa rangi nyeusi kwa sababu ya wino wa hivyo vitabu. Wengine wanasema kama hii riwaya ni sahihi kwamba vitabu vilivyomwagwa pale katika mto wa Dijla vilikuwa ni vingi kiasi kwamba vikatengeneza mlima kwenye mto. Maji ya mto ni maji yanayotembea, maana yake unapodondosha kitu pale kinachukuliwa na maji kinakwenda, lakini ikiwa wewe unaangusha vitu kwa wingi kwa kasi, maana yake kasi itakayoshinda kasi ya maji kupita, ina maana unavyoviangusha vitafanya nini? Vitakwenda kutulia pale. Basi vitabu vinavyomwagwa vilikuwa ni vingi sana kiasi kwamba vilishinda kasi ya maji inayokwenda. Kwa vitabu vilivyochukuliwa, maana vimechukuliwa, lakini vilivyobaki vikatengeneza mfano wa mlima kwenye ule mto. Mlima ukaja ukawa unakuwa mpaka ukashikana mwanzo wa mto, kwa maana upande wa huku na upande mwingine, yani ikatengeneza mfano wa daraja, hata sio daraja, yani ikatengeneza kama, yani maana ni kitu kwamba sasa mafarasi wa wale wanaweza wakapita wakiwa wamekanyaga vitabu kutoka mwanzo wa mto kuvuka upande wa pili. Yani imagine itakuwa ni vitabu vingi kiasi gani. Hizi ni ilmu zote ambazo Waislamu walikuwa wameziandika, na hizi ilmu ni sehemu ya rahma aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ile awamu ya tatu. Uvamizi wa magharibi wa macrusaders kutoka Ulaya kidogo ukilinganisha na hawa wa mashariki, tuseme wana afadhali kidogo, walikuwa wana ustaarabu fulani, na kidogo tuseme walikuwa wana malengo fulani ambayo kwa wao ni malengo yenye faida. Kivipi? Wao walivyofika walikwenda kuvivamia hivi vitabu vile vile walivyoweza kuvipata, lakini baada ya kuvichukua kuvitosa kwenye mto, wao walikuwa wanavichukua wanavifunga funga, wanavisafirisha kwao, wanavisafirisha kwao. Tofauti kidogo baina ya wavamizi wa mashariki na wavamizi wa kimagharibi. Kwa hivyo vitabu walivyochukua wavamizi wa magharibi ambao leo tunaoita wazungu, yani Europeans, walichukua hivi vitabu na wengine wakapata kwa watu mbalimbali, wengine wakanunua, wengine wakataka watu kuandikia, wakawa wanavisafirisha vitabu hivyo na kupeleka katika nchi zao. Kisha kule wakaandaa vijana ili wakasome lugha ya Kiarabu, ambapo vitabu vingi vimeandikwa kwenye lugha hiyo, alafu waende wakavitafsiri vitabu hivyo katika lugha watakazozifahamu wao wazungu. Vitabu vikatafsiriwa kwenye karne ya 13, 14 hapo. Baada ya vitabu kutafsiriwa kwenye lugha wanazozifahamu wazungu, wakawa wanasoma vitabu hivyo, na ikawa ndio chachu ya maendeleo ya wazungu, yani kile kilichokuja huko Ulaya katika karne ya 15, karne ya 16 kinachoitwa European Renaissance, kwa maana mwamko wa Ulaya. Mwamko huu wa Ulaya kwa kiasi kikubwa sana ulitegemea vitabu walivyovisoma ambavyo wamevitafsiri, lakini vitabu vilivyotoka wapi? Vilivyotoka kwa Waislamu huku. Hii ndio maendeleo ya Ulaya ambayo ndio wanaoendelea nayo mpaka leo hii. Tuache hiyo sasa, lakini tuchukulie kwamba hii ni sehemu ya rahma aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya matukio kwa hakika yaliwaumiza Waislamu sana, na hapa katikati baina ya kuanguka kwa dola Abasia, Waislamu waliingia kipindi kama cha kuchanganyikiwa, kipindi cha kwamba wamekoseshwa dira, hawajui hasa wafanye nini, wala waende wapi, wala wamwende nani, sababu viongozi wao wote walikuwa wameuawa na maisha yao yote ni maanake yalichafuliwa yakawa sivyo vile ilivyokuwa. Lakini haikuchukua muda mrefu, ni miaka tu kidogo, Waislamu wakajipanga tena haraka haraka, japo ilikuwa tabu, wakasimamisha dola ambayo maarufu kwa jina la dola Uthmania. Kabla ya hapo kulikuwepo dola nyingine inaitwa dola Salaji kama Seljuk State, dola Seljukia, lakini haikudumu siku nyingi, ikaja hii dola Uthmania ambayo ni watu ni hao hao. Kwa hivyo dola Uthmania ikaweza kukusanya sasa masalio ya Waislamu na nchi zao zilizosambaratishwa na kuweza kuziunganisha tena upya na kuanzisha mwelekeo wa Waislamu ambao ni dola iliyodumu kwa takriban miaka 600 kuanzia wakati huo. Yani nazungumza karne ya 13, maanake mpaka karne ya 20. Yani dola Uthmania ikawa ndio imebeba hatamu za uongozi wa Waislamu duniani kote, na wao wakaongeza maeneo yale ya Waislamu yaliokuwepo baada ya kuyakusanya kusanya na kuyaunganisha, lakini nao wakaongeza maeneo mengine ambayo ni maeneo mapya ambayo hayakuwepo katika Uislamu kabla ya hapo. Yaani wao wakawa zaidi wana base Kwenda kufikisha Uislamu katika nchi za Ulaya Magharibi, na walifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, wakaufikisha Uislamu manake ndani kabisa. Msemo wao ulikuwa tunapeleka Uislamu kunakozama jua, tunapeleka Uislamu kunakozama jua, yani kunakozama jua manake ni magharibi, kwa maana huko ndiko Uislamu unatakiwa kufikishwa. Kwa hiyo wakawa wanaelekea magharibi, wakaingiza Uislamu katika nchi nyingi sana za Ulaya mpaka leo hii. Tunasikia nchi kama Bosnia Herzegovina ni nchi ambayo iko katikati ya Ulaya, lakini ni nchi yenye Waislamu takriban 70%. Nchi kama Hungaria ama Hungary iko Ulaya vile vile ina Waislamu kwa kiasi kikubwa sana na maeneo mengine mbalimbali. Watawala wa hii dola Uthmania na majeshi yao kipindi hicho waliwahi kufika mpaka Vienna. Vienna maana leo iko katika yani heart of Europe, yani katika kiini cha Ulaya, Vienna, nini Switzerland. Jeshi la Waislamu lilifika hapo pia. Kwa hivyo Uislamu ulifika maeneo mengine mapya mengi sana, na hii dola ikaendelea kubeba hatamu za uongozi, na kuanguka kwa dola hii sasa ikawa ndiyo imefika mwisho wa hii awamu ya tatu. Kwa awamu ya tatu ni ndefu ya miaka 1200 na imekuwa na matukio makubwa makubwa mengi sana, lakini pia awamu hii imebeba dola nyingi sana ndani yake, dola za Kiislamu. Nimetaja tu mimi kwa haraka haraka dola tatu: dola Umawiya, dola Abasia, dola Uthmania. Hizi tatu ndio nimezitaja kwa haraka haraka, lakini dola za Kiislamu kwa hakika zipo nyingi sana. Lakini kwa nini nimetaja hizi tatu? Kwa sababu hizi tatu ndizo zilizoweza kukamata hatamu za uongozi za kwa maana eneo la Uislamu lote. Lakini kulikuwepo dola nyingine zilizokuwa zinatawala hapa, nyingine zinatawala pale, na hii maeneo madogo madogo, au tuseme dola za kikanda. Zilikuwepo nyingi sana kama hizi. Nini, kuna dola al-Murabitun, kuna dola al-Adarisa maeneo ya Afrika Kaskazini huko, Tunis huko Algeria na Morocco, dola al-Adarisa, dola al-Murabituna ilikuwepo maeneo ya Andalus, dola al-Ikhshidiyuna ilikuwepo sehemu za Misri, kisha pia ikaja dola al-Mamalik hapo hapo Misri baada ya Ikhshidiyun. Kuna dola al-Buwayhin maeneo ya mashariki kwa maana Fursi huko, kisha kaja dola Safawia huko kwa maeneo ya Fursi. Kuna dola Hamdan maeneo ya Dimashq au maeneo ya Sham, na mfano wake. Kwa hivyo zilikuwepo dola nyingine, dola za kikanda nyingi sana, na hizi nyingi zilikuja katika kile kipindi cha baada ya uvamizi wa mashariki na magharibi na kusambaratisha dola ya Abasia. Kile kipindi ambacho tumesema Waislamu walikuwa kama hali ya kuchanganyikiwa. Kwa hivyo haikuwa rahisi kusimamisha dola kwa haraka haraka. Kwa hivyo kilichofanyika ndani ya kipindi kile, kipindi cha miaka 50 mpaka 100, ilikuwa ni kusimama kwa hizi dola za kikanda hapa na pale hapa na pale, na zipo nyingi sana, nafikiri hata zinafika dola 50 ama zaidi hapo. Dola Uthmania ambayo sote tunafahamu ilianguka mwaka 1923 24 hapo. Wengine nasema 23, wengine nasema 24. Ala kul hal, sitaki kuingilia sababu wakati nini tofauti 23 24, sababu kuna sababu, kila mmoja anasema 23 na sababu zake, na anasema 24 ina sababu zake au ana sababu zake. Lakini vyovyote ni mwaka 1900 na kitu, yani tumeshaingia karne ya 20. Hapo sasa ndio mwisho wa awamu ya tatu. Hii ni kwa itifaki ya wanazuoni wanaosherehesha hadithi hii katika nyakati zetu za sasa. Sasa kilichofuatia, kwa kuwa awamu ya tatu imekwisha 1923, mimi niweke mkwaju 4 ili maana nizungumze 23 24, maana hapo ndipo mwisho wa awamu ya tatu na ndio mwanzo wa awamu ya nne. Awamu ya nne inasemaje? Nirudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, riwaya ya kwanza inasema mulkan jabriya, ni ufalume wenye kuteza nguvu. Na nikasema kuna tofauti ya mulkan addan na mulkan jabriyan. Mulkan addan ni ufalume wenye kuuma. Nafikiri kwa matukio niliyotaja kwa haraka haraka tutakuwa tumepata picha kidogo huko kuuma kwenyewe kukoje. Lakini pia kwa riwaya pili ya awamu ya tatu wa rahma, na rahma vile vile itakuwa tumeifahamu, kwa maana kwa uchache dola ya Kiislamu ilikuwa bado limeendelea kuwa ni dola moja, zinakuja watawala mbalimbali na matukio mengine ya kuumiza yanapatikana vile vile, kwa sababu Waislamu mwisho wa siku nao ni binadamu. Fitna zinapata nafasi, zinaingia ama zinaingizwa na zinafanya kazi. Lakini awamu ya nne Imetajwa ni Jabria, nikasema kwamba Jabria ni tofauti na ni mbaya zaidi kuliko nini? Kuliko al-Adha, kuliko ufalme wenye kuuma. Sasa huu ufalme wa Jabria utakuwa ni ufalme gani ambao umeanza mwaka 1923 24? Ufalme huu ndio ufalme wenye kuteza nguvu, ndio ufalme uliobeba ubabe mwingi ndani yake. Na hapa Waislamu ama umma wa Kiislamu wakawa wameingia katika awamu nyingine ya kuchanganyikiwa kama ile iliyojitokeza karne ya 12 baada ya uvamizi wa mashariki na uvamizi wa magharibi. Waislamu kuanzia mwaka 1924 wakawa wameingia kwenye hali ya kuchanganyikiwa, wakawa wamekosa dira, hawajui wanakoelekea. Na yaonekana hii hali ndio hali tulionayo sisi mpaka leo. Nafikiri hapa tutakuwa tunaanza kujifahamu sisi, kumbe tuko wapi sasa ama tulitoka wapi, lakini nataka tujue tukitoka hapa sasa tunaelekea wapi. Tuanze mwaka 1923. Jambo la kwanza lililotokea, kwa kuwa dola ya Kiislamu kwa muda wa miaka 600 mpaka kufika mwaka huo 1923 ilikuwa ni dola ya Uthmania ama Ottoman State yenye makao yake makuu pale Uturuki, kwa maana Istanbul. Mwaka 1923 bunge la Istanbul ambalo tayari sasa limeshaanza kuingiwa na watu wenye fikra na kasumba mbalimbali, wakaweka shinikizo pale nyingi sana na kulifanya bunge lipitishe kanuni ya kubadilisha mfumo wa utawala kutoka kwenye khilafa kuingia katika utawala wa kijamhuri, yani republic. Kanuni hii ikapitishwa mwaka 1924 na ikaanza utekelezaji wake 1923 ilipitishwa kanuni, utekelezaji wake mwaka uliofuatia 1924. Ndio maana akasema hapa miaka miwili hii 23 na 24. Kwa 23 ndio mwaka kanuni ilipopitishwa na 24 ndio mwaka utekelezaji wake ukaanza. Kwa maana hiyo sasa dola ya Uthmania ama Ottoman State baada ya mwaka 1924 ikawa haipo tena. Lakini pia unaweza ukasema haikuwepo tena kuanzia hiyo 23. Haikuwepo tena. Kwa maana hiyo utawala wa Kiislamu ukawa ndio umefika mwisho, na hapa ndio mwisho wa awamu ya tatu. Kilichofuata baada ya hapo sasa ni nchi za Ulaya mbalimbali, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Waholanzi, Wataliani, yani kila mmoja katika Ulaya wakawa wanakimbilia katika nchi za Kiislamu na kuchukua. Ikawa ni mashindano baina ya nchi za Ulaya, hii ya kwangu, hii ya kwangu, hii chukua mimi, hii chukua wewe, ile mbona unaacha mimi nchi ndogo, mimi nataka ile kubwa. Ikawa ni mashindano, yani wanazikimbilia nchi za Kiislamu. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu wamechanganyikiwa, wamekosa dira. Nchi zao zikawa sasa zinatwaliwa moja baada ya nyingine, na wanaozichukua ni nchi za Ulaya. Nafikiri ramani ya ukoloni inafahamika, na kipindi cha ukoloni vile vile kinafahamika. Yani wakoloni waliweza na walifanikiwa kuja kuzichukua nchi za Kiislamu kwa sababu dola ya Uislamu inayowalinda ndio haipo tena, imeshaporomoka, kwa sababu awamu ya tatu ndio imekwisha. Na sasa utawala huu unaokuja, yani uliokuja baada ya mwaka 1924 ndio huu utawala wa mulkan jabriyan, utawala wenye kutezwa nguvu. Na naam, nchi za Kiislamu zilitezwa nguvu, walitawaliwa na wakawa wanaendeshwa kiubabe na wakawa wananyang'anywa kila kitu kinachohusu wao, mpaka mfumo wao wa maisha wakanyang'anywa, mwongozo wao wakanyang'anywa, identity yao pia wakanyang'anywa, ustaarabu wao, yani kila kitu chao wakanyang'anywa, mpaka namna ya kuandika vitu. Sisi huku tulikuwa tunaandika kwa kutumia hati za Kiarabu, pia tukazikosa, tukawa hatuandiki tena, tunatumia hati hizi za Kizungu. Ni sehemu ya kunyang'anywa identity iliyokuja kwenye kuanzia mwaka 1924. Kwa nini? Kwa sababu sasa ni mulkan jabriyan. Naam. Kwa maana hiyo mwaka 1923 na 24 Tutakuwa tumeingia awamu ya nne inayosifiwa kwamba ni mulkan jabria, na ufalme wa kutenzwa nguvu. Na ushahidi wa haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jinsi tunavyotizama mambo yaliyotokea ndio kama haya. Tulitenzwa nguvu, tukanyang'anywa kila kitu chetu, mpaka mifumo ya elimu pia tukanyang'anywa. Hatuna kitu manake. Tumeachwa watu sasa tusiokuwa na dira, tusiokuwa na uelewa mzuri, au tusiokuwa na kiongozi wa kisawasawa. Na nchi za Kiislamu zikagawika, zimekawa ndio hizo tunazoita nchi 56. Yote imekuja ndani ya hii awamu ya nne. Kwa miaka 40 baada ya hapo, yani tuseme miaka ya 60, kulitokea kitu katika ulimwengu kinachojulikana kama harakati za ukombozi. Yani kwa maana kila nchi ikawa imechoshwa na kutawaliwa na hii utawala wa kimabavu almaarufu utawala wa kikoloni. Hakuna aliyeridhika na utawala kama huu. Sasa akawa ni harakati za ukombozi, kila nchi walikuwa wanapigana vita vyao, na hatimaye nchi zikapata hicho kinachoitwa uhuru. Lakini kwa hakika bado uhuru, bado uhuru bado. Na haya maneno mimi siyasemi mimi, lakini nimeshasikia wengi sana. Kenya pale alikuwepo mmoja ambaye si Muislamu, yeye aliandika kitabu akakiita Not Yet Uhuru. Washakabidhiwa uhuru na yeye yuko katika mstari wa mbele, lakini anaandika kitabu anasema Not Yet Uhuru. Na hivi karibuni kuna mwandishi hapa Sheikh Haris Ghassan anaandika kitabu anakiita Kwa Heri Ukoloni, Kwa Heri Uhuru. Manake hakuna uhuru vile vile. Kwa hivyo uhuru tulionao wanakubaliana watu wengi sana, wanasema ni uhuru bandia. Nchi nyingi sana zinajiita zina uhuru, zimejiwekea mpaka na siku yake inayoitwa siku ya uhuru, siku ya kusherehekea. Kila mwaka wanayo siku hiyo wanasherehekea, lakini ni uhuru bandia. Yani kilichofanyika miaka ya 60 ni kwamba watawala wa mulkan jabriyan ambao walikuwa ni watawala wa kizungu weupe, wao waliachia nafasi kidogo, wakachukua watawala wanaoitwa local, kwa maana weusi ama Waislamu na mfano wake, wakaweka pale mbele, lakini wakiwadhibiti kwa zile zinazoitwa remote control ama kuna zile nyuzi unamfunga mtu na unampeleka vile unavyotaka, lakini mwenye kupelekesha anakuwa yuko nyuma, haonekani. Wewe unamuona yule aliyeko mbele yako. Kwa hivyo yule unamuona ndio unafanya, kwa hivyo ndio wanaoletwa. Yani kwa maana hiyo watawala wa nchi za Kiislamu leo hii kuanzia miaka 60 bado ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya vibaraka wanaoendeshwa. Maana bado tumo ndani ya awamu ya nne. Sasa awamu ya nne hii itaisha lini? Hapa wanazuoni kila mmoja anajaribu kutoa maelezo yake, lakini wengi wanakubaliana kitu hiki kimoja kwamba awamu hii ya nne, yani ikizidi umri wake basi ni miaka 100. Ikizidi umri wake itadumu miaka 100. Hakuna ushahidi wa moja kwa moja kwenye hadithi ya Mtume sasa inaeleza hivyo, lakini hawa wanazuoni wanatoa muda huu kwa kuzingatia matukio mbalimbali na kwa kuzingatia viashiria vingi sana. Kwa hivyo wanatoa kipindi cha miaka 100. Wakati hautuniruhusu kueleza hivyo viashiria vyote, lakini tuishie tu hapo kwa sasa, yani miaka 100, na tukubaliane kwa hili, wala hakuna lazima kwamba lazima tukubali, lakini kimazungumzo tu basi. Kwa hiyo tuchukulie ni miaka 100. Kwa hivyo ikiwa ni miaka 100, basi tuseme kuanzia mwaka 1923, yani ninaposema miaka 100 manake itakwisha mwaka 2023, awamu ya nne. Awamu ya nne itaisha 2023. Nasema hivi kwa sababu sisi leo tuko 2021, kumaanisha awamu ya nne imeshafika ukingoni na inaelekea kumalizika. Imebakia miaka hiyo miwili au mitatu. Inaweza kaongezeka mingine miwili mitatu baadaye, hamna tatizo. Ile 100 sio 100, maana unakaa unashika calculator unaanza kuhesabu, yani unajua tena.
nini. Lakini ni wazi kwamba sasa tumefika ukingoni mwa awamu ya nne, kumaanisha awamu ya tano ndiyo itakayoanza itakapomalizika tu hii awamu ya nne. Awamu ya tano anaisifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni khilafa au thumma takunu khilafatan ala minhaj an-nubuwa, utarudi utawala wa khilafa utakao zingatia mwenendo mzima na sera za utume, kwa maana khilafa itakayokuja kama vile ilivyokuwepo wakati kina Sayyidina Abubakar Siddiq. Kwa hivyo utawala ule utarudi na hauko mbali tena na hapa tulipo sasa. Na utawala huu wanazuoni takriban wengi sana, sasa kusema wote, lakini wengi sana wanakubaliana kwamba huu ni ule utawala unaotajwa kwenye hadithi nyingine za ujio wa al-Imam al-Mahdi. Yeye ndio atakayekuja kusimamisha utawala kama huu. Kwa hivyo atakapokuja al-Mahdi, maanake mambo sasa yatabadilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anayozungumzia kuhusu Mahdi anasema atakuja wakati dunia ikiwa imejaa dhulma, imejaa jeuri na kibri na kila aina ya uchafu. Atakuja atasafisha, ataondosha jeuri zilizokuwepo, ataondosha dhulma zilizokuwepo, na ataijaza hii dunia haki na uadilifu, na watu watakuwa wenye kushikamana. Kwa hivyo haya ndio mambo yanayotarajiwa. Hii itakuwa ni awamu ya tano. Lakini kwa kuwa siku zote awamu hizi inapoisha moja inapoingia nyingine, haiji kama kwamba unachukua kalamu na kwenye karatasi unapiga mstari wako tu, yani kunakuwa na vitu vinavyoingiliana. Yani nikimaanisha kumalizika kwa awamu na kuanza awamu nyingine, kutakuwepo vitu ambavyo ni vya awamu hiyo inayokuja vitakuwa vinaanza ishara zake hapa katikati, kuonyesha kwamba tunaingia ile smooth transition kutoka kwenye awamu kuingia awamu nyingine. Ninachokusudia hapa ni kwamba hii smooth transition hivi sasa sisi tunaishuhudia katika uongozi uliopo Uturuki, ama utawala wa Uturuki kwa hivi sasa. Na nasema hivi kwa sababu watawala wa Uturuki ama rais wa Uturuki hasa mwenyewe, lakini hayuko peke yake, na hakika yuko na wenzake wengi sana. Wao hivi sasa wanahisi ya kwamba awamu ya tatu ilimalizikia kwao na awamu ya nne imeanza baada ya wao kuporomoshwa pale. Kwa hivyo wanahisi kama wana jukumu fulani wao, na wanahisi kama kwamba labda wao pengine ni kama waliutelekeza ulimwengu wa Kiislamu. Sasa ile kitu kinachoitwa guilty consciousness, yani ile mtu kuhisi kwamba kakosea, anataka kurekebisha. Kwa sasa hawa wanataka kurekebisha pale walipokosea, si kwamba wamekosea au kwamba huyu anataka yani ana wajibu kurekebisha, lakini katika mabadiliko ya kiumma, yani vitu kama hivi huwa vinazungumzwa na huwa ni vitu vya kawaida. Na ndio maana katika sera za huyu rais aliyopo hivi sasa, mara nyingi sana tunamsikia anapozungumza au anapofanya vitu vyake, yeye anazungumzia tarehe ya mwaka 2023. Anahitaja sana sana sana, na wala hakuanza leo wala hakuanza jana. Ameanza kuzungumza habari ya mwaka 2023 takriban miaka 10 nyuma iliyopita. Anasema kwamba ifikapo mwaka 2023 sisi tuna jambo letu, sisi tuna jambo letu 2023. Na kila siku anarudia kauli yake hii, lakini kila siku kunafanyika mambo makubwa makubwa. Baada ya kuzinduliwa mambo kama hayo ama baada ya kutolewa taarifa ya mambo kama hayo, huwa mwisho anasema ni sehemu ya maandalizi ya 2023. Kwa hivyo ni mambo mengi sana yanayokuja, na mambo haya yamechanganya nguvu za kijeshi, za kivita, aina ya silaha wanazotengeneza ambazo ni za kisasa, ambazo ni silaha hakuna nchi nyingine ambayo wameweza kufika pale walipofika wao, nguvu za kiuchumi na mfano wa vitu kama hivi. Mambo mengi sana kwa hakika ambayo tunasikia sote yani katika vyombo mbalimbali. Kwa hivyo hii tarehe ni tarehe kubwa sana ya 2023. Kuna jambo kubwa ambalo litakuwa linatokea. Hatujajua hasa ni jambo gani, lakini tunadhania kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo tunavyoshuhudia kwamba 2023 ndiyo itakayokuwa mwisho wa awamu ya 4 na kuanza kwa awamu ya 5. Kwa maana hiyo tunaelekea katika awamu ya mwisho ambayo ndio dunia sasa inakwenda kumalizika. Lengo la kuzungumza hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwanza ni kufahamu sisi tulipo hivi sasa, tulikotoka na tunakoelekea, lakini pia kujenga imani zaidi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kile alichokisema yeye zaidi ya miaka 1400 iliyopita yani ni ukweli, na ushahidi kwamba ni ukweli ni haya matukio ambayo tumeyapitia kwa haraka haraka. Lakini tatu, tufahamu kwamba sisi katika kujua tarehe kama hizi tunatakiwa kufanya yale yaliyokuwa ni ya faida, yaliyokuwa ni ya maslahi kwa sisi katika maisha yetu ya huko tunakokwenda. Haitakuwa na maana yote kusoma historia bila kujitayarisha na huko tunakwenda. Kwa hivyo sisi tunataka tujue kwamba tuko mwisho wa zama, tuko mwisho wa wakati. Kitakachotufaa sisi kuondoka nacho hapa duniani ni kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tutashuhudia awamu ya tano itakavyoanza, Allah amepanga hivyo. Ikiwa hatutakuwepo sisi, watakuja wengine watashuhudia na wataona. Kisa sisi hapa tuelekeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na turudi kwake na tuanze kutekeleza maagizo yake, amri zake na kuishi kwa namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya hivi itakuwa tumejinusuru nafsi zetu na itakuwa pia tumemsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amesema mkitaka kuwa pamoja na mimi basi na nyinyi nisaidieni kwa kufanya vitu kama hivi. Kwa hivyo tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi atuwafikie, atupe ilmu yenye manufaa na atunufaishe kwa kile alichotufundisha, na atuwafikie kurudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza amri zake, na tuishi maisha ambayo ni yenye kumridhisha. Tunapoondoka hapa duniani tuondoke tukiwa tumepata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba niishie hapa, muda kidogo umetubana. Nilikusudia leo kabla kuanza, kwa sababu wiki iliyopita kuna swali ambalo tumeliacha la Bwana Yahya pale, lakini muda wenyewe sasa naona pia umezidi nini. Kwa hivyo swala la Bwana Yahya nini, kwa sababu lile swala ni mada kwa nimeshaiandaa, ni mada pana nayo kidogo, nataka nifikishe ama niwasilishe, labda nifanye ni darsa sasa, sio kujibu swali lako. Nifanye inshallah wiki inayokuja iwe ni darsa ambayo itakuwa ni habari za huyu Samiri. Utafuatilia habari za Samiri, ni nani, ametoka wapi na mwisho aliishia wapi biidhnillahi taala. Kwa hivyo kwa leo kama kutakuwa na nafasi labda swali japo moja, tufunge darsa inshallah. Naam. Wa alaykum salam.
Nahitaji kujua kuhusiana na ujio wa huyu Ahmadia kwamba
Mahdi.
Mahdi.
Mahdi, sema Mahdi, sio Ahmad.
Kwa hiyo yani atakuja, yani atakaa, yani atakuwepo maeneo gani ya dunia? Na je, huyo kwa vile awamu ya tano imeingia, manake anatoka khalifa. Kwa sasa yeye ndo atakuwa ni khalifa, basi ndo atakuja kuondosha hizi dhulma ambazo kwamba zipo ama vipi?
Naam. Kwa hivyo swali ni kwamba huyu Mahdi atatokea maeneo gani, ne? Na kwamba atasimamisha haki, ndio? Ama atasimamisha vipi haki? Kwa mfumo gani? Naam, hii ndio nafikiri ndio swali ambalo umeliuliza. Maeneo atakayotokea Mahdi kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au maeneo atakapodhihiri Mahdi, tuseme kudhihiri, sio kutokea, kwa sababu kutokea hatujui atatokea wapi, lakini kudhihiri Mahdi, atadhihiri Makka na atadhihiri katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema hivyo, na atakuwa amekuja kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija kama wanavyokwenda watu wengine, lakini dunia itakuwa imechafuka vibaya sana, vibaya sana. Na huko anakotoka sasa kuna watu ambao watakuwa wanamjua kwamba huyu ni mtu mwema kweli kweli, lao wangeweza kuchukua nafasi ya uongozi akatuondoshea hizi dhulma zilizopo. Lakini maeneo mengine atakuwa bado watu hawajamsikia. Lakini atakapokuwa amekuja Maka sasa, Sasa kuna watu watakaoanza kutaja sifa zake, bwana fulani huyu ni hivi hivi, watamtaja kwa wema wake, kwa uzuri wake, kwa uchamungu wake na kwa kusimamia kwake haki. Habari zitaenea pale Maka kwa mahujaji, na watakuwepo siku hiyo, au kama kila msimu wa haji, watu tabaka mbalimbali wakiwemo maulama vile vile. Kwa hivyo jopo la maulama pale idadi yao itakuwa kama ni watu 7. Wao baada ya kuzipokea habari hizi, na watakuwa kama wameashiriwa fulani yule, ama watakuwa wao wamemuona, wataona kuna kitu fulani, kwa maana ishara za uchamungu na ishara za kusimamia haki. Watamwendea karibu na watamtaka awe kiongozi wa Uislamu, na watamwambia kwamba wewe ndiye Mahdi. Yani ina maana kutakuwepo jopo la ulama karibu 7 watakaomtambua Mahdi na kumtaka asimamie majukumu ya uongozi. Huyu Mahdi yeye ni kama kwamba hii habari anaipata kwa mara ya kwanza, anaambiwa, yani yeye hajui kama yeye ndiye Mahdi, na atataka kwanza kukataa kuwakubalia hawa wanazuoni. Atasema labda nyinyi nifananishe na mtu mwingine, sio mimi. Anataka kutoka, anachomoka aende zake, lakini wale wanazuoni watamsimamia, watamzuia kwamba subiri kidogo, kwani wewe unaitwa nani? Watamuuliza jina lake. Jina lake atasema mimi ni Muhammad, na watakuja sasa wale watu wake wanaomjua na watatoa zile sifa. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jina lake atakuwa ni yuwafiqu ismi wa ismu abihi isma abi, yani jina lake litawafikiana na jina langu na jina la babake litawafikiana na jina la baba yangu. Kwa hivyo atakuwa ni Muhammad bin Abdillahi, na huyo atakapomuuliza jina lake ni hilo hilo Muhammad bin Abdullah. Kwa hivyo ataambia si wewe ndiye Mahdi. Sasa baada ya ile kumkazania ataona kwamba hawezi tena kukataa jukumu, na kwa hakika watu wake watasema huyu sisi tunamfahamu na maarufu kunakotoka kwamba ni mtu mcha Mungu, ni mtu mwenye kusimamia haki, mwenye kupenda haki na anazo sifa za uongozi. Kwa hiyo atakuwa amebanwa sasa, maana ataonyeshwa kwamba usipofanya wewe sasa, usipojitokeza wewe, afanye nani mwingine? Nani mwingine ukaweza kufanya kazi kama hii? Kwa wale wanazuoni watakuwa wamembana. Kwa hivyo atafika mahali atakubali kubeba jukumu kama hilo. Haya mambo yatafanyika wapi? Makka, katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fi albayt alharam. Kwa hivyo baada ya kupokea jukumu hili, hapo hapo atatoa khutba yake ya kukubali na ataunda watu wake ama serikali yake hapo hapo, kwa maana ataanza kutafuta wawakilishi wake wa kueneza habari kwamba sasa yeye ndiye kiongozi, ndiye mtawala wa Waislamu duniani. Kwa kuwa pale Maka watu wamekuja kutoka nchi zote za dunia, kwa hivyo atapata wawakilishi wake wa kila nchi duniani kutoka pale Maka. Ndio watakaobeba sasa taarifa zile na kuzifikisha, na ndio watakaokuwa ni watu wake. Kisha waliosalia kutaundwa jeshi hapo hapo Maka ambalo litajulikana kwamba ndio Jeishul Mahdi, na litaanza kufanya kazi ya kuanza kuwafuata watawala madhalim na kuangusha mmoja baada ya mwingine. Jeshi sasa litakuwa linatembea sehemu mbalimbali katika hii dunia. Hivi ndivyo atakavyodhihiri Mahdi. Sasa naomba kidogo leo wakati umekwisha, lakini kwa sababu hii swali lijibike vizuri, tuvumilie kidogo japo dakika mbili, sababu kuna sehemu muhimu sana hapa. Ni kwamba subhanallah, nimekisahau kile nilichokuwa kusema. Baada ya naam, nimeshakumbuka alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Kuna hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam inayozungumza kwamba itakapofika zama za mwisho, yani dhulma zikiwa zimeshaenea na nini tena, yani kwa maana hii awamu ya nne tunayozungumzia, lakini mwisho mwisho huko sasa dhulma zitakuwa nyingi sana, watu watakuwa sasa wanaanza kumsubiri huyo Mahdi. Nafikiri ndivyo tulivyo sote hivi sasa, kila mmoja anamsubiri Mahdi.
Kila mahali ukienda watu ni hivyo, naam, wanazungumza na nini. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam atadhihiri Mahdi, lakini Mahdi wa uongo. Mahdi wa uongo. Na atadhihiri pale pale Maka, ili watu wazidi kuchanganyikiwa kwamba ndiye huyu ametajwa kwamba atadhihiri Maka, lakini kwa kuwa atakuwa hana sifa zote, kwa hiyo atakuwa ni Mahdi wa uongo. Lakini akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkimuona huyo Mahdi wa uongo amedhihiri, mtamtambua kwamba ni uongo, lakini mjue kwamba Mahdi wa ukweli yuko karibu. Atachukua muda ambao ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam burhatan. Burha ni muda mfupi, ni muda mfupi katika context au muktadha wa siku moja, yani mchana. Pengine umeagana mwenzako, unaambia ni kwa Kiarabu, yani atik baada burha, nitakujia baada burha, yani nitakujia kama baada ya dakika 5, maana yake katika muktadha wa siku moja. Lakini katika muktadha wa miaka 1400 mpaka sasa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anapozungumza burha itakuwa ni dakika ngapi? Bila shaka itakuwa sio dakika wala sio masaa, itakuwa sasa tunazungumza miaka, lakini miaka mingapi? Sasa hapo wanazuoni katika jitihada zao wanasema hapa itakuwa takriban miaka 40. Hiyo burha inakusudiwa hapa ni miaka 40. Na wametoa sababu zao. Kwa nini? Kwa sababu wakati sito ingilia kuzieleza sababu, lakini niishie hapa kwenye itakuwa ni miaka 40. Sasa naomba turudi nyuma kidogo. Mwaka 1979 pale Maka paliibuka mtu mmoja, aliingia pale ndani haram, yeye na wafuasi wake, na mmoja katika wafuasi wake labda ndio ameshapangwa awe akimfuata nyuma na akitangazia kinadi kwamba huyu ndiye nani, huyu ndiye Mahdi. Lakini jina lake sio Muhammad na babake sio Abdullahi, alikuwa anaitwa Juhaiman al-Utaibi. Jina lake ni Juhaiman na ukoo wake ni Utaibi. Kwa hiyo Juhaiman al-Utaibi. Lakini vitendo alivyofanya pale Maka, aliingia na silaha kwa siri, inavyosemekana zile silaha walizitia kwenye majeneza ikidhaniwa ni watu wanakuja kuswaliwa pale wamekufa, kumbe wameficha silaha zao. Wakaenda wakazipanga mahali, wanasubiri wakati, wengine wakapanda kwenye mnara kule msikitini, wakatolea ishara kwamba wakati umefika wa kumtangaza Mahdi. Kwa hiyo ule wakati wa kumtangaza Mahdi ilikuwa ni mauaji pale Maka ilitokea na umwagikaji wa damu mkubwa sana ndani ya haram wakati wa Hija mwaka 1979. Kitendo kibaya sana kilichotokea. Na jeshi la serikali ya Saudia katika kutaka kupambana na hiki kikundi, idadi yao ilikuwa karibu watu 200 na silaha. Jeshi lilishindwa kwa sababu pale watu wengi sana, kutaka kuwalazimisha kuwavamia wale ama kuwanyang'anya silaha zao ama kuwaua, manake itabidi uue mahujaji wengine ndio uwapate. Na inavyosemekana kwamba jeshi la Saudia pia liliua mahujaji kwa sababu ataka kumuua fulani yule katika wale genge la huyu anaitwa Mahdi, Mahdi wa uongo. Mwisho wa siku kikaja kikosi cha Ufaransa, sijui undani wa mambo, lakini ndio habari kwa hivyo yani. Kikosi cha Ufaransa wakaja wakafanya walichokifanya, wakaweza kuwadhibiti waliosalia na wengine wakao wameshauawa. Kwa hivyo kuliuawa idadi kubwa sana ya mahujaji, sijui elfu ngapi, lakini pia na hiki kundi wengi nao wakapatikana wakawa ni wenye kuuawa. Ilikuwa ni fitna kubwa sana mwaka 1979. Sasa turudi katika neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam la burhatan, na tafsiri ya wanazuoni burha ni miaka mingapi? Ni miaka 40. Sasa tufanye hesabu miaka 40 kuanzia mwaka 1979 inatupeleka wapi? 2019, si ndio mwaka jana, mwaka juzi? 2019 manake ndio wakati Mahdi wa ukweli anaanza kutarajiwa hapo sasa. Sasa wasiomtaka Mahdi, isije ikawa kweli, isije akaja kweli huyu Mahdi. Atatokezea wapi Mahdi? Atatokezea Maka. Sasa ni kufanya nini mazingaombwe ya aina yoyote itakavyokuwa, Maka kusiwepo na hija, kusiwe na sababu ya mtu yote kwenda pale, na huyu ambaye ingekuwa ni Mahdi pia asipate kufika. Tawazuia watu vipi wasifike pale? Sasa tena ukiona jambo lako utatafuta kila mbinu. Ambaye anataka cha mvunguni. Naam, sasa wao wanakitaka hiki, kwa hivyo watafanya chochote. Kwa hivyo kukabuniwa hiki kitu kinachoitwa COVID-19 ina malengo mengi sana yanayozungumzwa, lakini miongoni mwa malengo, bali lengo kuu kabisa la COVID-19 ni kubana mwaka 1979 ambao 40 yake imefika sasa, ili Mahdi asipate kuja pale. Hiki itakuwa ndio kisingizio kikubwa sana cha kuweza kufanya nini? Kuzuia pale. Hija mwaka jana ilifanyika, haikufanyika? Haikufanyika. Tulidhania ni ya mwaka ule tu basi, na ya mwaka huu last minute utadhania kwamba ni maamuzi yaliyochukuliwa hivi sasa. Hapana, si maamuzi yaliyochukuliwa hivi sasa. Hiki kiko kwenye mipango, na mwakani vile vile itakuwa ni hivi hivi. Lakini wayamkuruna wayamkurullah, wao wamepanga kwamba sasa no more hajj, walivyopanga wao kabisa, hawataki tena haji. Lakini itakuwa hivyo wanavyopanga wao? Allah naye ana mipango yake, na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hayatoanguka. Mahdi atatokezea Maka, atatokezea Maka na hija itafanyika. Lakini hapo wanazuoni wanasema ile 40 yao, yani siku zote, yani sio kama ulivyosema unachukua kalamu na mstari unapiga, ipe nafasi. 40 inaweza kaenda na 2 na 3 mpaka 45, hamna tatizo. Lakini ndani ya kipindi hiki tu kifupi, ukweli utakuja na Mahdi atakuja, kwa sababu awamu ya 4 sasa inaelekea kumalizika. Awamu ya 4 kwa tarehe niliyoitaja hapa inaisha 2023 kuingia 2024. Kwa hivyo sisi tuko 21, hakuna hija bado. Tuna 2022, hatujui hija ya 22, na kuna hija ya 23 na hija ya 24. Watajaribu sana kuziwia wao, lakini wao kadri watakavyokuwa wanafanya, na Allah naye ana mipango yake. Itakuja kile anachokitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili iwe ni sababu ya huyu Mahdi wa kweli kuja kudhihiri pale. Kwa haya ndio mambo makuu yaliyoko mbele yetu yanayosubiriwa na kuja, hayana budi yatakuja, kwa sababu haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Kwa leo naomba niishie hapa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع القتل أنثى وذكر. رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا ولفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى آل الكرام شرفاء، على صحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.